Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastoli. Hichi ni kipindi chako pendwa ambacho kinaitwa Tumemisi Sauti Yako. Leo hii nikaamua nimlete kijana ambaye mwenye uzoefu na kufanya shughuli tofauti tofauti. Ngoja kwanza tumtazame na jinsi yeye mwenyewe kipaji chake jinsi kilivyo. Mambo vipi?
Shwari bwana, shwari.
Jina lako unaitwa nani?
Jina naitwa Poncho Guitar, naitwa Poncho Guitar.
Poncho? Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Kigoma Kasulu vijijini.
Kigoma Kasulu.
Vijijini.
Sawa sawa.
Ya.
Kitu gani kimekuleta hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam nilikuja kufanya tafuta connection ya muziki.
Sawa sawa.
Ya.
Sasa watazamaji wanataka kukujua wewe ni nani, na kama kweli wewe Poncho Gitaa, na watu wanataka upige gitaa sasa hivi ili watu wapate kujua kwamba kweli kitu ambacho unachokifanya kinawezekana, au sio bwana?
Ya.
Una sponsor lakini?
Bado sijapata.
Basi onyesha uwezo ili watu wapate kukujua kwanza.
Heshima na upole wako ndo vikanivuta kwako, tabia na mwenendo wako ikanifanya nikupende. Kumbe mapenzi ni nyakati yanachanganya, yakipoteza lamani wewe. Kitabu cha upendo wa dhati umechana chana, haupo kama zamani wewe. Ngome kivuma mwisho wake upasuka, sasa ya nini tuje tushikane chupa? Wewe ukipanda kila muda mimi nashuka. Wo, meseji za watu wako na simu zako naona, ila namezea tu, najua machafu yako mabaya yako yanachoma, mimi napotezea tu. Kugomana mimi siwezi, nikwambie yote sababu ya mapenzi.
Wewe
Tena narudisha jezi, nitulie ligi ya mapenzi siwezi kwako wewe.
bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambayo wewe sasa hivi unatutazama kupitia kipindi ambacho tumesema tumemisi sauti yako, ndo kipindi ambacho kiko hewani. Leo hii tuko na jamaa ambaye anaitwa Poncho Guitar. Sasa mimi na maswali machache kutoka kwako yani.
Yeah.
Uliweza vipi kujifundisha gitaa?
Kuna mzee alinifundisha.
Kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukaingia kupiga gitaa?
Nilikuwa napenda tangia nipo utotoni, ni kitu ambacho nilikuwa na feel. Yeah, nikiwa utotoni.
Aha. Siku ya kwanza ile kujifundisha gitaa, ni kitu gani ambacho ulikiona ni kigumu sana kwako?
Kukopi nyimbo.
Kukopi nyimbo.
Yeah.
Sasa baada ya hii nyimbo ambayo ulioimba sasa hivi, nyimbo gani nyingine ambayo unaijua ambayo wewe kama wewe unaona nikiimba hii naifeel kutoka moyoni?
Ipo kuna nilao nafasi, zipo nyingi tu.
Mimi nataka wewe sasa unichagulie nyimbo ambayo wewe kama wewe ili tujue kwamba kweli hichi ambacho unachokiimba ni sahihi. Kumbuka hichi ni kipindi kinaitwa Tumemisi Sauti Yako, au sio bwana? Leo hii tulimisi sauti ya ndugu yetu hapa. Hebu niambie.
Ya, nitaimba nyimbo moja Mbosso watakubali.
Haya, poa.
Ma
Wewe
ma Asala Mungu kaninyima upore, hali yangu majala, mali niliokosa mkole. Temino Mbagala, ofisi ya kila ndole, na wakalisha mafara, wajinga wa kuja Bongo, wageni wa Dar es Salaam. Vipi nitakizi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako nivyompora zaga. Utakubali hivyo nadhani wazazi wako na waturingani, kazi yangu na yako, hivyo nadhani
takubali, takubali. Ngoja.
shida mama shida.
Wewe Nataka nikuambie kitu kimoja ambayo wewe sasa hivi unatazama kipindi hichi ambacho kinaitwa Tumemisi sauti yako katika ile harakati ya Bigi, au sio bwana? Nataka nikuambie kitu kimoja. Mbona umekuwa mkali sana hivi afu da hapa bado hawajakufahamu? Uoni kama vile kuna watu wengine kama vile watakuwepo na hofu na wewe nini? Unawaambia nini yani?
Amna tu, wasijai wa kazi mazoezi tu.
Sasa hivi ndo kama ile pap unataka yani sponsor anatokea hivi. Wewe una vigezo gani ambavyo unataka kumwambia sponsor kama kweli yani atakuchukua, yani kumhakikishia kwamba sasa mimi nataka niende mjini?
Ya ni maandalizi tu.
Ni maandalizi tu.
Maandalizi ya.
Hapa nje kipindi ambacho nimekukuta, au sio bwana, ulikuwa unapiga nyimbo fulani hivi, sijajua ya msanii gani.
Ile ya msanii
Nataka Watanzania hapa uwathibitishie juu ya ile ambayo uliolifanya hii.
ya nyimbo ile ya msanii Dayo.
Dayo.
Ya
Wewe kwanza nataka nikwambie ngoja twende mapumziko, alafu tukitoka hapo vile vile utaisikiliza nyimbo ya huyo Dayo, au sio bwana? Saluti sana kwako wewe ambaye unanitizama kupitia kipindi chako pendwa ambacho kinaitwa Tumemisi Sauti Yako, na mimi wanapenda kuniita Abi Mastori, niko na mchizi unaitwa nani?
Poncho Guitar.
Poncho Guitar. Saluti sana kwenu nyinyi wakazi wa Kigoma kwa kutuzalia mtoto ambaye sasa hivi yuko vizuri sana kwa gitaa na anafanya mambo mengi sana. Shukrani kwa mama yangu hapo ambayo uliomleta Poncho Guitar hapa Dar es Salaam na anafanya vitu vingi sana vya heshima. Saluti sana kwenu nyinyi.